Na wanahabari kuelekea mchezo huo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Young Africans. Tukumbuka dura kwanza mliweza kupata matokeo mbele ya Young Africans ikiwa ni timu pekee mmefunga Young Africans. Je, kuelekea mchezo wa kesho mmejiandaaje? Je, mnakwenda kuonyesha utawala wenu kuwafunga Young Africans nyumbani na ugenini?
Ya, kesho tuna game na Yanga, ni mechi ngumu, sio mechi rahisi, lakini sisi tuko sehemu sio nzuri, sehemu sio nzuri, na maana tuko chini huku. Kwa hiyo kikubwa kwetu ni pointi tatu. Kwa hiyo tunajua Yanga ni wana ubora, sasa hivi ni timu bora ambayo inaongoza ligi, lakini mimi naamini jinsi tulivyo train, jinsi Yanga tunavyoangalia, kwa sababu tumepita humo, tumeangalia strength yao iko wapi na madhaifu yao yako wapi. Kwa hiyo tumetrain kutokana na ubora wao.
Tunaona mwalimu, mnakwenda kucheza na timu ambayo imepoteza mechi moja pekee, na tumeona namna ambavyo wanacheza Young Africans. Ni timu ambao wanacheza kwa nguvu na wazuri kwenye kufanya build up kuanzia chini kuelekea juu, huku wakiwa na kasi kubwa. Pia Ihefu tumeona mna quality nzuri sana wachezaji pale mnapofanya transition zenu wakati mkiwa na mpira, wakati mkiwa mna mpira. Mnakwenda kukutana na wachezaji ambao wanajua sana kutumia nafasi ambazo wanazitengeneza, wana quality kubwa sana wachezaji. Je, mna tahadhari gani kuelekea katika mchezo huu katika nafasi yenu ya kulinda wapinzani wenu wasipate goli?
Kikubwa tunaingia na tahadhari hizo kwa sababu mpira ni Yanga ina wana spidi kubwa. Kwa hiyo kikubwa wachezaji wangu tu kufuata yale tulioelekeza, hasa ni tactical discipline, tujue maeneo gani na muda gani wa kushambulia na muda gani wa kuzuia. Hilo ndio kubwa.
Yes, mwalimu, tukirejea mchezo dhidi ya KMC tumeona mkiwa mmetengeneza nafasi kadhaa za magoli, lakini mmeweza kupata nafasi moja na kuitumia, ambapo kuelekea mchezo wa kesho tutegemee katika nafasi hizo nyingi mnazotengeneza kubadilisha kuwa magoli.
Mimi naamini kazi yangu mwalimu ni kuiunganisha timu na kuitengeneza nafasi, yaani kuwatengeneza vijana na kuwaambia wapi tunaelekea. Tunaelekea Kariakoo. Kwa hiyo Kariakoo tupite njia gani mpaka tufike. Kwa hiyo ina maana kuna mwelekeo. Kama tunatengeneza nafasi nyingi, ina maana tunaweza tukazitumia tu. Kwa hiyo wachezaji nafikiri wenyewe wanaona, na kikubwa kizuri kama unavyosema tunatengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo nafikiri tutazitumia tu siku hizo nafasi na tutapata goli nyingi.
Mwalimu, Yanga wamecheza michezo takriban 17 ligi kuu ya NBC. Wamepoteza mchezo mmoja tu na mchezo huu ni dhidi ya timu yako ambayo unaifundisha hivi sasa. Kesho ni ile mentality ya kuona namna gani ambavyo anakwenda kulipa kisasi ambacho waliweza kupoteza katika mzunguko wa kwanza. Je, umekiandaje kikosi chako kuhakikisha kwamba kile ambacho Yanga Africa anakipanga kwako kiwe tofauti?
Mechi itakuwa ngumu kutokana na umesema Yanga wamefungwa na Ihefu. Kwa hiyo hicho ndo kitachofanya mechi iwe ngumu. Kwa hiyo kesho wataingia nao kwa tahadhari kubwa tu kwa sababu walifungwa hawakutegemea. Kwa hiyo kesho watakuja na tahadhari kubwa. Kwa hiyo mimi naamini kesho utakuwa mchezo mmoja mzuri sana kesho. Kwa hiyo watu tu waje kwa wingi ili waangalie burudani kesho.
Labda mwalimu, ungependa kuwaambia nini viongozi wa Ihefu pamoja na mashabiki kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Dar es Salaam Young Africans?
Viongozi wa Ihefu, washabiki wa Ihefu kesho waje tu, waje wanajiamini. Timu yao sasa hivi ni nzuri, ni timu ambayo inaendelea kujengwa vizuri na waje kwa kujiamini. Mchezo kesho sisi kwa sababu tunataka pointi tatu, naamini tutapata pointi tatu kesho.
Nikushukuru sana mwalimu.
Asante.